Ningeanza tu kwa kusema mwaka 2012 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio. Kwani kwa maumbile mkoa wa Mjini Magharibi si miongoni mwa mikoa ambayo imegubikwa sana na uhalifu, kwa maana ya hatuku experience hapa makosa kama ya mauaji ya kukusudia au ujambazi wa kutumia silaha yaliyokithiri. Katika hali hiyo ni kusema kwamba mkoa wa Mjini Magharibi kwa ujumla si mkoa ambao una uhalifu wa kupindukia, pamoja na hali ya mazingira yake kwamba hapa mjini ndio kwa mikoa yote ya Zanzibar ndio mkoa pengine kwa eneo kubwa kijiografia si pakubwa, ni mkoa ambao una kilomita za mraba 224, lakini tukija kwenye population una wakazi wengi na kwa mjibu wa sensa ya mwaka 2002 inakadiriwa kuwepo watu 506,000 kwa ile projection ya ongezeko la watu la asilimia 3.1. Lakini ni mkoa ambao una harakati nyingi za kibiashara, za kijamii, kwa sababu pia mbali na idadi hiyo ya watu, lakini kuna wageni wengi wanaoingia hapa Zanzibar, na wengi kati ya wanaoingia Zanzibar basi wanaishi katika mkoa wa Mjini na Magharibi, tukitilia maanani kwamba hapa ndio kuna entry points, hapa ndio milango ile ya kuingilia Zanzibar ipo. Uwanja wa ndege wa Karume International Airport uko hapa, na bandari kubwa pia iko ndani ya mkoa Mjini. Kwa hiyo watu wanaoishi na wanaoingia na kutoka mkoa Mjini wengi, lakini harakati za kibiashara, harakati za utalii, hata makao makuu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iko ndani ya mkoa Mjini, hata wizara zote ziko ndani ya mkoa Mjini na harakati nyingi za maisha ziko hapa, tukiachilia mbali hiyo idadi kubwa.